Tumeagiza anayevunja sheria achukuliwe kama mhalifu, anayeheshimu sheria aheshimiwe kama mwekezaji, kama walivyo wawekezaji wengine, kwa sababu huwezi ukaendelea kuswaga ng'ombe ndani ya ranchi ya taifa. Hilo halikubaliki, hatutalikubali, maana hilo ni magenge ya wahalifu wanaojiita wafugaji, wanaozunguka vijiji, wanavamia ranchi. Hawa nao waanze kuondoka. Tutawashughulikia na tutaendesha operesheni kali, na wale wanaofanya fujo kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua za kisheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Mmeanza kwa mfano, wameanza hapa, wamemuumiza huyu kijana wetu hapa, hawatabaki salama. Hakuna mtu aliyepewa mamlaka ya kuingilia shamba la mtu, lanchi ya mtu au eneo la mtu bila kibali cha mwenye eneo. Kwa hiyo yeyote atakayefanya hivyo ni mhalifu, wala asijiite mfugaji. Huyo ni mhalifu na atashughulikiwa kama mhalifu mwingine yeyote. Kwa hiyo nitaka hii message pia iende very clear. Kama serikali tunao wajibu pia wa kulinda wawekezaji. Hakuna mwekezaji atakayekuja kuwekeza kwenye nchi ambayo watu wakiamka asubuhi wanavamia maeneo. Hakuna mwekezaji ambaye atakwenda kuwekeza mahali ambapo hapatabiriki. Hakuna mwekezaji atakayewekeza mahali kwenye fujo. Na upo utaratibu ambao umeanza kujitokeza. Wananchi wanafikiria kwamba maeneo ya serikali, mashamba ya wawekezaji, wanaweza kuamka asubuhi na wakavamia, alafu watagawiwa. Mashamba ya mifugo hakuna atakaye kugawia hata kipande kidogo. Na wale waliovamia wajiandae kuanza kuondoka.